Mwako Mfalme, kupokea kutoka kwako. Nena pamoja nasi Bwana, tutukuze na kutufungulie njia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amen. Haleluya, mpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Naomba tuketi, wana wa Mungu. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Wacheza vyombo, wachukua picha, wote wa video, Bwana awabariki sana kwa kazi yenu nzuri. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mwanangu mtumishi wa Mungu kwa majira kama haya, Mungu kumpa maono kuwa na kongamano kama hili pamoja na uongozi wa kanisa. Mungu awabariki sana na kuwazidisha. Kunacho kitu ambacho Bwana amekusudia kufanya na makusudi ya Mungu hayazuiliki. Geukia mwenzako mwambie makusudi ya Mungu hayazuiliki. Mwambie tena kwa sauti, makusudi ya Mungu hayafanyi nini? Bwana asifiwe sana. Makusudi ya Mungu siku zote, Mungu akikusudia jambo, ninaomba kwa neema ya Bwana na kwa neema iliyokuu, Bwana anaweza, Bwana anastahili, na Mungu ni Mungu mkuu. Wana wa Mungu, ningependa niseme hivi, hakuna kitu kizuri kama kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia kwa wakati husika. Watu wengi wamekosa miujiza yao, wamekosa baraka zao, ni kwa sababu hawakujua majira ya kutembelewa kwao. Wana wa Mungu, mimi kama mimi, inapofika kuwa uweponi mwa Bwana, huwa nasahau kila kitu, inakuwa ni mimi na kujiunganisha na mbingu. Maana kati ya hazina kuu ambayo Mungu amewapa wanadamu, akasema katika Kumbukumbu la Torati 28:12 na 13, akasema nitakupa hazina iliyo nzuri, nayo ni mbingu, nayo itakupa mvua kwa majira yake. Alafu akasema nami nitabarikia kazi mikono yako, utakuwa juu wala hautakuwa chini, utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Bwana asifiwe sana. Utakopesha wala hautakopa wewe. Lakini yote imeanza na hazina nzuri ambayo ni mbingu. Unapokuwa kwa uwepo wa Bwana, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Unapokuwa kwa uwepo wa Bwana, Mungu anakufanya kuwa kichwa.
Amen.
Unapokuwa kwa uwepo wa Bwana, Mungu anakuweka kuwa juu ya mambo yote.
Amen.
Ndio ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaona Mungu anainua mtu kuwa kichwa cha familia kwao.
Amen.
Ninaona Mungu anamuinua kuwa mkombozi atakayeleta mabadiliko katika familia.
Amen. Amen.
Ninaona kwa neema ya Mungu, popote wengine walishindwa, wewe unaenda kushinda katikati ya ushindani.
Amen. Amen. Amen.
Washindani wako watakuona ukipita katikati yao, kwa sababu Bwana amekupa uwezo wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Amen. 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 Ya tofauti. Yes.
Kumbuka katika kanisa hili letu la Calvary Assemblies of God Eden Miracle Center, ni mwaka wa kufanya mambo ya tofauti.
Ndio. Ya tofauti.
Hauwezi kufanya mambo ya tofauti ukakosa kutofautishwa na watu wengine.
Yes.
Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni neema ya Mungu yenye Mungu ameweka ndani mwake.
Ndio.
Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anampa mtu leo neema ya kufanya mambo makubwa pasipo kutumia nguvu kubwa.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mungu anakupa upako wa kufanya mambo makubwa pasipo kutumia nguvu kubwa.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Pokea neema ya kukomboa familia kwenu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea neema ya kibali.
Amen. Amen.
Pokea neema ya kuwa mkombozi atakayeleta mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu mahali hapa, Mungu Anaachilia neema juu yako na kibali juu yako ya kufanya mambo makubwa kwa njia ya kitofauti.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Utotofautishwa wewe na mtu mwingine.
Amen.
Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni kibali cha utofauti chenye Mungu ameweka juu ya mtu mmoja.
Ndio. Yes.
Kuna walimu wengi, lakini wewe utakuwa mwalimu uliotofautishwa.
Amen.
Kuna madaktari wengi, lakini wewe utakuwa daktari aliyetofautishwa.
Yes. Aliyetofautishwa.
Kuna wafanyabiashara wengi, lakini wewe utakuwa mfanyabiashara uliotofautishwa.
Yes. Ndio.
Kuna wachimba madini wengi, lakini wewe utakuwa mchimba madini aliyetofautishwa.
Amen. Ndio. Yes. Yes.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna waimbaji wengi, lakini wewe utakuwa mwimbaji uliotofautishwa.
Ndio. Mwimbaji aliyetofautishwa. Yes.
Kuna wahubiri wengi, lakini wewe utakuwa mhubiri uliotofautishwa. Pokea kibali cha kutofautishwa. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Pokea kibali cha kutofautishwa na watu wengine.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna wasusi wengi wanaosuka nywele, lakini wewe utakuwa msusi uliyetofautishwa.
Ndio. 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 Tofautishwa. Aha.
Kila mtu anasema anataka kwa fulani.
Ndio.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Ndio.
Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo.
Amen. Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna wahasibu wengi, kuna wanasheria wengi, lakini wewe utakuwa mwanasheria aliyotofautishwa.
Ndio. Amen.
Utakuwa mhasibu aliyetofautishwa.
Ndio.
Utakuwa mwanauchumi aliyetofautishwa.
Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Hata familia ya kwenu itatofautishwa na familia nyingine, kwa sababu umepokea kibali cha kutofautishwa.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Pokea neema ya kutofautishwa.
Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Wote wanafanya kazi, lakini wewe utatofautishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wapiga picha wengi, kuna video men na video cameras wengi, lakini wewe utatofautishwa na watu wengine.
Kabisa. Ndio. Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna waheshimiwa wengi, lakini wewe utakuwa mheshimiwa uliotofautishwa na mtu mwingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Wote wanakuwa ni wachezaji wa mpira, lakini naomba nitumie mfano tu, nitoe mfano. Kwa mfano kwa nchi ya Tanzania, wote wanacheza mpira. Unaweza kuwa katika safu ambayo ni safu ya ulinzi, kuna safu ya kati na safu ya ushambuliaji, lakini unapata kuna washambuliaji wengi, lakini unasikia kuna mshambuliaji anaitwa Aziz Ki, anatofautishwa na wengine.
Ndio.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Sioni kama mtu ananipata.
Amen.
Leo kwa neema ya Bwana, wote ambao wameingia katika ibada ya siku ya leo, ninaona wingu la kutofautishwa.
Amen. Amen. Amen.
Utatofautishwa Bwana.
Amen.
Kunaye mtu hapa anielewi. Kunaye mtu hapa unaenda kuachiliwa, umekuwa ukilia kwa sababu ya ugumu wa hela, ama hela zilikuwa zimekutoroka.
Yeah.
Wakati ambao upako huu wa kutofautishwa unaanguka juu yako, hela zinaenda kukutafuta zenyewe.
Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Pesa hazitakusumbua tena.
Amen.
Pesa zitasumbuka kwa ajili yako. Geukia mwenzako mwambie, sitasumbuka kwa ajili ya pesa, bali pesa itasumbuka kwa ajili yangu.
Yes. Sitasumbuka kwa ajili yako. Ndio.
Anaona Mungu anaongeza thamani juu yako, anakupa upako wa kutofautishwa.
Amen. Amen. Yes.
Yaani kwa neema ya Bwana utafanya mambo makubwa na mambo magumu kwa upako ulio wa kurahisisha mambo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kibali cha kutofautishwa kimeanguka juu yako.
Ndio. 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 Amen.
Pokea kibali cha kutofautishwa.
Amen. Amen.
Kuna wanaafya wengi, kuna watu wengi wizarani, kuna walimu wengi, kuna watu wanafanya biashara tofauti tofauti, lakini naona biashara yako, hiyo kazi yako ya kilimo, utakuwa mkulima uliotofautishwa.
Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Yeah.
Utakuwa mfugaji aliyetofautishwa.
Ndio. Tofautishwa.
Hata watoto wako watatofautishwa na watu wengine.
Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Amen.
Utakuwa mwanachuo aliyetofautishwa na wengine.
Na wachuo wengine.
Yaani wengine wakikuangalia wanaona una neema ya ziada, wanaona una kibali cha ziada.
Yeah. Yes.
Ndoa yako itakuwa ndoa iliyotofautishwa.
Yeah.
Kazi ya mikono yako itakuwa kazi iliyotofautishwa.
Ndio. Ndio.
Huduma yako itakuwa huduma iliyotofautishwa.
Ndio. Iliyotofautishwa. Yes.
Oh.
Ah.
Kuna mtu hanipati pati.
Aha.
Leo lazima upate pate.
Ndio.
Hautatapatapa tena.
Ndio.
Kila roho iliyofanya mambo ya tange tange maishani mwako, hakuna kutangatanga, lakini Tanga itasimama kwa ajili yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Ukipokea mzigo kutoka bandarini, unaona mtu mahali hapa, unaenda kwenda zako, utaanza kwenda kimataifa.
Ndio. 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 Ndio.
Ninaona ukipokea mzigo kutoka Dubai, naona ukipokea mzigo kutoka Uturuki, naona ukipokea mzigo kutoka Afrika Kusini, naona ukipokea mzigo kutoka Ulaya, naona ukifanya mambo yaliyo tofautishwa.
Ndio. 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 Ya tofauti. Amen.
Wote wanajenga nyumba, lakini nyumba yako itatofautishwa na nyumba zingine.
Ndio. Amina. Amen.
Maana nyumba yako, wengine wakipigwa na magonjwa, magonjwa yatakaribia kwa nyumba yako.
Ndio. Yes. Yes.
Wengine wakilia uchumi ni mbaya, wewe utakuwa unafurahi, uchumi wako Bwana ameuguza.
Ndio. Ndio. Yes.
Pokea hiyo neema, pokea hicho kibali cha kutofautishwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. I receive. Amen. Amen.
Sijajua kwa nini imeanza na gia hiyo.
Yeah.
Kunaye mtu anatofautishwa.
Amen.
Ninaona mwanangu mtumishi wa Bwana, mtume ambaye ni Jeff Katura. Huyu ni mtume wa mafunuo ya kizazi kipya. Anaenda kuwa tofauti na mitume wengine. Atakuwa mtume anayebeba roho ya ubora. Atakuwa mtume anayebeba neema ya miujiza, maajabu na matendo makuu ya Bwana. Wagonjwa wataingia mahali hapa, watapona hata kabla ya kuombewa. Walio na matatizo wakiingia tu madhabahuni humo watapokea neema isiyo ya kawaida. Sasa geukia mwenzako, mwambie mwenzangu, tofauti yako na wale waliotofautishwa. Sema kwa sauti. Lazima ujiamini, lazima ujitambue, lazima ujijue, lazima utembee kama mtu anayebeba kibali kile cha kutofautishwa. Kunaye mtu hapa kuanzia leo anza kujitambua. Kunaye mtu mahali hapa anzia leo anza kujijua. Kunaye mtu mahali hapa kuanzia sasa usiwe tena tofauti ya watu ambao wametofautishwa, watu ambao hawataki kutofautishwa ama hawakubali kutofautishwa, ni kwa sababu wanachukulia mambo kawaida kawaida. Geukia mwenzako mwambie, kataa roho ya kawaida kawaida. Mwambie kwa sauti. Mwambie tena. Mwambie, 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 kataa roho ya ukawaida. Mimi mtumishi wa Bwana, kati ya vitu ambavyo I don't compromise ama huwa sivichukuliani navyo, huwa ninaamini nikifanya kitu chochote, kiwe kidogo kiwe kikubwa, naweka moyo wangu wote katika hicho kitu, kwa sababu ninajua sifanyii mwanadamu, ninafanya kwa ajili ya Mungu. Hata mwanadamu asipoona ninachofanya, kunaye Mungu anayeona. Kuna hata mwanadamu asiponitambua, Mungu anayeniona atanitambulisha. Ninatangaza juu ya mtoto wa Mungu, hakuna kitu wanadamu wanaweza kataa kukutambulisha, lakini Mungu akikutambulisha utajulikana kila mahali. Mbingu zikikutambulisha, kazi ya mikono yako itajulikana kila mahali. Mungu akikutambulisha, hata kama hawakutaki itabidi wakusikie, kwa sababu unabeba upendeleo, kwa sababu unabeba upako, kwa sababu unabeba neema ya kufanya mambo makubwa. Danieli 11:32 inasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Mwaka huu tunapomalizia, naomba kuanzia leo pokea roho ya ujasiri, Pokea roho ya ushujaa, pokea roho kama ya simba, pokea roho ya kibali, pokea roho ya mambo makubwa. Oh, naona huyu binti ananielewa. Pokea roho ya kwenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Kunaye mtu anatofautishwa Bwana. Utatofautishwa kwenye kijiji cha kwenu, we utakuwa mtu wa tofauti. Kwenye mtaa wa kwenu utaitwa mtu aliyeinuliwa, utaitwa mtu aliyebarikiwa, utakuwa muuza nguo aliyetofautishwa na maduka mengine. Itakuwa mtu anayeuza spare parts za magari ama za pikipiki ama za vyombo vya ndani, aliyetofautishwa. Leo kwa neema ya Bwana ninaona kunaye mtu mahali hapa, roho ya ukawaida, waliokuchukulia kawaida kawaida hawakuelewa kunaye Mungu anakitembelea mtu, anamtofautisha. Kuanzia leo waliokuona wa kawaida watakuona ukiinuka, waliokuona haufai watakutafuta wenyewe, waliokukataa watatafuta namba yako ya simu. Woo! Mwimbaji mmoja nchini Kenya na Kisia ni dada yetu, akaimba wimbo mmoja akasema hivi, waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu hapa unapewa upako wa heshima. Waliokudharau Mungu anakuheshimisha Bwana. Ninaona kuna mtu mahali hapa walikudharau dharau, wakasema oh, sijui watoto wangu watakuwa, wakasema tutaona watoto wake watakuweje. Ninaona wakija kushuhudia harusi ya watoto wako, na hiyo harusi inaenda kuwa kubwa, alafu sasa watakuja wakijimwaya mwaya kwa aibu, kwa sababu Bwana amekuheshimisha. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Geukia mwenzako mwambie, kuanzia leo napokea upako wa kufanya mambo makubwa kwa namna ya tofauti. Nitatofautishwa na watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kawaida kawaida ikatae katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo familia, Mungu anainua mtu. Hiyo familia waliosema haiendi mahali. Unajua kuna sehemu ya wanadamu. Wanadamu siku zote waliumbiwa kuzungumza. Waliumbiwa kuongea. Wanaweza ongea kwa uzuri ama kwa ubaya, lakini mara nyingi wanaongea vibaya. Naomba kuanzia leo uwe kama mtu tunasema kutafuna miwa ama kula miwa. Chewing sugar cane. Kutafuna mua. Unajua Kiswahili najifunza wakati mwingine. Chewing sugar cane. Kuanzia leo nataka uwe kama mtu anayefanya nini? Anayekula miwa ama anayetafuna mua. Mnisaidie. Si mnisaidie Waswahili jamani. Anayetafuna nini? Kuanzia leo naomba uwe na mambo mawili. Kuwa kama mtu anayetafuna mua. Wanadamu wakiongeongea vibaya, yale mema ambayo Mungu amefanya ndani mwako na yale mema ambayo wanazungumza yaweke ndani. Yale yasiyo mema, kama mtu anayetafuna mema, utamu unaingia, alafu yasiyofaa yale makapi anayatupa. Usiweke moyoni mwako mambo yasiyofaa. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mambo yao yasiyofaa usiyaweke moyoni, yatakuumiza. Geukia mwenzako mwambie, yatakupa stress, yatakupa msongo wa mawazo, yatakufanya ubabaike. Kuanzia leo mambo yao yasiyofaa wawaachie wenyewe, we chukua yanayofaa. Kuna mtu ananielewa hapo? Yaani uwe mtu kama anayetafuna nini? Mua. Mambo yanayofaa unayaweka ndani, yanakujenga. Mambo yasiyokufaa mwachie Ngoso mambo ya Ngoso. Ambia mwenzako, mwambie Ngoso mambo yake, mwachie Ngoso. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Wakati umefika. Kunaye mtu hapa, watu wataanza kukuuliza unajipaka paka mafuta gani? Kwa sababu Bwana anaenda kukupamba kwa upako wake.
Yaani watu watasahau muonekano wako. Geukia mwenzako mwambie watasahau muonekano wangu. Wataanza kujiuliza na huyu ndio fulani. Wataanza yani hata wakiona picha yako wataanza kuizoom. Ambia mwenzako, kwa sababu gani? Bwana amebadilisha ukurasa wako. Bwana amebadilisha maisha yako. Bwana amebadilisha hatima yako. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ah! Ninaona watakupigia saluti. Umaielewa Mungu akiheshimisha mtu hata kama hautaki umaiona kuna mtu ukimuuliza kwenu wapi, hataki kusema kwao ni wapi. Anasema unajua kwa kina mheshimiwa fulani. Kwetu unasikia mtu wewe kwenu ni wapi? Anasema unajua kwetu ni kwa kina, pengine atumie jina la mheshimiwa fulani. Oh, kwetu kwenu ni wapi? Kwetu mwana ni kwa kina mheshimiwa mama Rais Daktari Samia. Mbona hataji jina la kwao? Anataja jina la heshima. Kwa sababu ukiheshimishwa hata jina lako linatajwa kwa vinywa vya watu. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Unauliza mtu kwenu wapi? Anasema bwana kwetu ni kule kwa kina mheshimiwa makamu wa rais. Kwa sababu gani? Ukishaheshimishwa na Bwana, Mungu anakupa heshima ya kufanya mambo makubwa. Leo Bwana ameweka ndani mwangu katika ibada ya siku ya leo, kuna mtu anaheshimishwa, kuna mtu anapewa upako wa heshima. Ninaona hata kama haujawahi ingia bungeni utaitwa mheshimiwa. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Maana jina mheshimiwa si tu ya wale walio bungeni, kwa sababu Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9-10, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9-10 inasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Ninaona katika jina la Yesu Kristo, ninaona wewe unaitwa nani? Geukia mwenzako mwambie wewe unaitwa nani? Mungu anakuheshimisha anapokuambia jina lake. Mwambie wewe utakuwa mtume Jefa mwenye heshima kuliko ndugu zako. Sioni kama unanielewa. Wacha nitumie jina la mke wangu. Utakuwa honorable Mrs. Dr. Erika kuliko wengine, kuliko nduguzo. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kwa upako wa Roho Mtakatifu ninaona unaheshimiwa Bwana. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo napokea upako wa heshima. Umeona wasomi wakubwa. Kuna watu hata kama anatembea kwa mtaa hasalimii watu, lakini kwa sababu Bwana amemheshimisha, ukisikia tu anatembea unasikia profesa fulani alipita hapa, hata kama hakusalimia watu, ameweza mwambie Bwana alikwisha mheshimiwa, alikwisha mheshimisha. Daktari fulani alipita hapa. Kuna tangaza kwa jina la Yesu Kristo. Kunaye mtu hapa Mungu anaenda kukupa upako usio wa kawaida. Hata kama wanadamu hawataki, wataanza kukuheshimu, wataanza kusimama pamoja nawe. Pokea upako wa kuheshimiwa. Pokea upako wa kuheshimiwa. Mtumishi wa Bwana, mtume, sijui leo kuna nini madhabahuni. Kuna nguvu zilizo madhabahuni zisizo za kawaida. Huyu mzee wa maandiko si rahisi achemke kwa wale wanaomjua. Huyu anafundishanga tu taratibu, lakini ukiona huo moto umeshuka, kuna kitu Bwana anafanya. Kuna kitu Bwana anafanya. Kuna moto usio wa kawaida. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo matajiri kati ya watu watajipendekeza kwangu. Mbona haumwambii? Unajua maishani unahitaji tajiri anayekuzidi. Geukia mwenzangu mwambie maishani. Geukia mwenzangu mwambie tajiri mwenzangu, unahitaji tajiri anayekuzidi ili wewe yeye akipanda kiwango, wewe unaenda kiwango chake. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Pata huo ufunuo jamani. Yaani kuanzia leo hautakuwa tuna marafiki wote waliochoka choka choka. Nani atasaidia mwingine? Geukia mwenzangu mwambie nakataa. Hasa geukia mwenzangu mwambie ukiwa na marafiki waliochoka choka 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 mbaya, uchovu wao utaishia kwako.
Lakini Mungu akikupa matajiri wenzako ambao unahitaji tajiri anayekuzidi, ili akiinuka we unaenda kiwango chake, akiendelea kuinuka kwa kiwango kingine we unapanda hicho kiwango, yeye anaenda kiwango kingine. Akiendelea kwenda we unainuka kiwango chenye ameenda, we naye unaenda kiwango kingine. Sioni kama kuna mtu ananielewa hapa. Katika jina la Yesu Kristo ninaona Bwana akikuheshimisha. Kunaye mtu hapa, matajiri kati ya watu wataanza kujipendekeza kwako. Wewe! Kuna mtu hapa haujawahi pewa zawadi na mtu. Toka ulipozaliwa watu unasikianga tu watu wanapewa vitu na watu. Leo ninaachilia upako, watu watakubariki. Watu wataguzwa kukupa vitu Bwana. Watu watajenga nyumba, watakubariki na nyumba walizojenga. Watu watanunua magari, watakubariki na magari. Watu watanunua vitu, watasema hii ninakubariki nayo. Unajua kizazi hiki wasiposikia maandiko huwa nafikiria pengine mzee wa maandiko anazungumza vitu vyake. Kama umekuwa mwangalifu kwa huyu mzee wa maandiko, huwa hasemi kitu ambacho hakiko kwa Biblia. Mara nyingi injili yake ni anazungumza tu Biblia, alafu anachambua na kufafanua na kufanya uchambuzi yakinifu na kufanya ule upembuzi. Haleluya. Sema, e Bwana Mungu, kwa neema ya Bwana, matajiri kati ya watu watajipendekeza kwangu. Kuna mtu hapa, matajiri kati ya watu watajipendekeza kwa biashara yako. Matajiri kati ya watu watajipendekeza mahali pako pa kazi. Matajiri kati ya watu utapata upendeleo machoni pao. Unajua haya maisha ni fumbo. Maisha ni nini? Watu wenye chakula, watu wenye nini? Chakula kimejaa na nini na nini. Mara nyingi hawana hamu ya kukula. Lakini mtu ambaye hana chakula ndio mara nyingi ana hamu ya kukula, lakini chakula hana. Haya maisha yana ni fumbo jamani. Mara nyingi maishani watu ambao wana kila wakati ya kwenda mahali popote mara nyingi hawana mialiko. Lakini wale ambao kwa namna moja ama nyingine mialiko imejaa, ratiba zimejaa, ndio wanapokeanga mialiko. Ambia mwenzako, kumwambia haya maisha ni fumbo. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mara nyingi watu walio na pesa, watu walio na nini? Unapata tu pesa zinaongezeka kwao, hata wakipeana kazi au tu ndio. Kama katika nchi ya Kenya niliona vijana wanaandamana, wanasema jamani, mbona serikalini wazee tu ndio wanapewa cheo, sisi vijana tutakuja lini? Ndio Kiswahili kikasema, kuna mahali katika Biblia ikasemaje, mwenye kitu atapewa kitu, na mwenye kitu atafanya nini? Ataongezewa. Na asiye na kitu atafanya nini? Na kupewa aliye nini? Sasa geukia mwenzako mwambie ni hatari kukosa kitu maishani. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Sasa haya maisha watoto wa Mungu ni hatari. Geukia mwenzako mwambie hauna kipawa cha kukutoa, na hata kama unacho haukitumii ama hakina upendeleo ama mvuto kikutoe, hauna sura ya kukutangaza mahali, ili sura yako tu ikionekana. Unajua kuna watu sura zao ndio zinawapa tu kibali. Kwa mfano, katika nchi ya Tanzania, mtumishi wa Bwana, kunaye mheshimiwa ambaye ni rais mstaafu. Nakumbuka kuna watu miaka fulani walikuwa wanasema tunampenda Rais JK, yani Rais Jakaya Kikwete, kwa sababu tu ya muonekano wake. Ile ule anabeba uso, kibali cha muonekano. Sasa geukia mwenzako mwambie kibali cha nini? Kuna watu sura zao tu ndio zinawabeba. Kuna watu wana kibali ya maneno. Manini? Maneno. Kama mtu anaitwa Haji Manara. Unamuelewa Haji Manara? Kuna mtu Tanzania anaitwa Mwijaku. Yule ni maneno yanambeba. Kuna mtu anaitwa Mandonga Mtukazi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yule anabeba na neema ya mdomo. Neema ya nini? Wacha nikupe andiko usinipige mawe. Nilikwambia Zaburi 45:12, alafu nikupe andiko lingine. Zaburi 45:12 nasema, na binti Tiro analeta kipawa chake. Naomba uletewe vipawa. Naomba uletewe zawadi. Nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako.
Sioni kama kuna mtu anaelewa ila andiko. Matajiri kati ya watu wajipendekeze kwako. Matajiri, unajua matajiri kati ya watu wakijipendekeza tu kwa biashara yako, wewe umepenya. Geukia mwenzako mwambie leo kwa biashara yako matajiri wote wa mjini waishie tu kwa biashara yako. Ambia mwenzako mwambie si umepenya? Si umepata mafanikio? Na ndio leo kwa neema ya Bwana matajiri kati ya watu wajipendekeze kwako. Matajiri kati ya watu wanunue bidhaa zako. Matajiri kati ya watu wakuinue cheo. Geukia mwenzako mwambie kuna watu maneno ndio inawabeba. Maneno ndio inafanya nini? Maneno ndio inafanya nini? Maneno ndio inafanya nini? Luka 21:15. Kati ya silaha kubwa ambayo hautakani ukose, Luka 21:15 inasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Kuna mtu anabebwa tu na kipawa kwa sababu ni mama. Sijui kama unanielewa. Kama sasa hivi watu ambao wanapata fursa kubwa ni wanawake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Angalia Tanzania, rais wetu ni mheshimiwa nini? Samia, ambaye ni nani? Marekani sasa hivi makamu wa rais wa kwao ni nini? Na hata katika hivi wanapoenda uchaguzi baada atakuwa mgombea wa kugombea pamoja sijui na mheshimiwa Trump. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa kuanzia leo geukia mwenzako mwambie usijione kuwa wewe ni mwanamke. Geukia mwenzako mwambie kama uko karibu na mwanamke mwambie mwanamke jitambue. Raundi hii kibali kimekuja. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu sasa hivi unapata hata maaskofu wakubwa wanaotikisa dunia, unapata pia wanawake wamo. Haya. Luka 21:15. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambao watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Kuanzia leo Mungu akupe kinywa cha kujizungumzia vizuri. Mungu akupe kinywa cha mamlaka. Mungu akupe kinywa cha kupindua ngoma, mambo yasiyofaa ya laana yabadilike kuwa baraka. Luka 21:15. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Kuna nguvu ya kinywa. Nguvu ya nini? Umeelewa kuna wajamaa wanaitwanga wana propaganda. Wana propaganda kazi yao ni kupiga mtu kwa nini? Kwa maneno. Wanakupiga kama haujui kusurvive kwa maneno, unakuja unapata maneno tu yanakumaliza. Kuanzia leo nikwambie kitu. Kunaye mtu hapa umevunjika moyo kwa sababu ya maneno uliyoambiwa. Leo nataka nikusaidie. Mhubiri 7:21. Mhubiri 7:21 inasema, tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa. Usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe hali anakutukana. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mhubiri 7:21 inasema, tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa. Usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe hali anafanya nini? Anakutukana. Mara nyingi watu wanaokutukana ni watu uliowasaidia. Mara nyingi watu uliowatukana ni watu ambao walipata fadhila kutoka kwako. Lakini mwisho wa siku wanaleta ujeuri, mwisho wa siku wanaleta kiburi, mwisho wa siku wanabadilika. Lakini maneno yao, madongo yao, ile kwa njia moja ama nyingine, mazingizio yao, ile makasiriko yao, mambo yasiyofaa usiweke ndani ya nini? Wangapi wanajua kitu kinaitwa mtumbwi au meli? Maisikia? Meli au mtumbwi siku zote hata kama maji ni makubwa inakaa juu ya nini? Mpaka wakati itaruhusu maji ingie ndani mwake. Siku zote ikikaa juu ya maji inapaa tu juu ya nini? Hata kama maji yana kilindi kipi, yana urefu upi, inakaa juu ya nini? Lakini siku itapata itilafu ama iruhusu maji yaingie ndani mwake, hiyo ndio siku itazama. Kuna watu maishani, acha kuweka ndani ya moyo wako mambo yasiyofaa. Kwa maana hayo mambo yasiyofaa ukiyaweka ndani mwako na kuyaamini yatakuzamisha. Wacha mambo ambayo yatasemwa yasiyofaa, wacha yabaki na wasemaji, lakini wanakuona wewe unapaa tu.
Wanakuona wewe unaendelea tu, wanakuona bado unabadilisha nguo, wanakuona bado unabadilisha mtindo wa nywele, wanakuona bado uko mzima mzima. Utakapoelewa kanuni hii, hakuna siku utaomba mtesi wako akufe. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, ombea adui wako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ufanye nini? Haya, sasa geukia mwenzako mwambie, sasa kama unataka afariki, unataka aondoke juu ya uso wa dunia, wakati utakapobarikiwa nani atakuona? Wakati umefika. Kunaye mtu hapa, Mungu anakupa kinywa. Anakupa nini? Kuna watu wewe mwenyewe umejiponda kwa sababu ya kutojua kutumia vizuri mdomo wako. Geukia mwenzako mwambie, kama vile gari lina kitu kinaitwa speed governor ama kidhibiti mwendo, unahitaji kidhibiti mdomo. Geukia mwenzako mwambie kidhibiti mdomo. Kidhibiti nini? Kuna maneno yasikie ni kama hujayasikia. Kuna mambo mengine be silent. Unajua mtu akiwa amenyamaza hauwezi jua anafikiria nini. Hakuna silaha kubwa ya kupiga adui kama ukimya. Kati ya watu ambao Mungu amewapa neema, Askofu, Mungu akubariki sana. Huyu askofu ametoka all the way kutoka Bukoba, kutoka Kagera. Askofu Mama Luanja, karibu sana mama. Tunakupenda mama. Mungu akubariki sana. All the way. Sasa ukiona upako wa madhabahu ya Eden Miracle Center inavuta watu kutoka wapi? Bukoba. Ameweza mwambia, wewe unajua Bukoba jamani? Unajua Kagera vile ni mbali? Siku moja nikapata mwaliko kwenda Kagera. Nikafikiria we, nikatoka Kenya. Wakaniambia jamani, utafika Entebbe. Ukitoka tu Entebbe ni hapa tu, ukifika tu Entebbe Uganda sasa ni hapa tu. We. Nikashuka ndege Entebbe Uganda. Tukaingia Kampala. Kutoka Kampala tukachukua gari. Ndio hiyo tunaendeshwa, tunaona tunaenda. Tukafika mahali panaitwa Mtukula. Ambia mwenzako mwambie kuna ardhi zinaitwa Mtukula. Yaani zinaweza kula kula watu. Tukaenda, tukafika mahali sijui Chaka. Sijui tukafika Kaisho. Tukaingia kwenda yani we. Mpaka tukasimamisha dereva tukamwambia bwana, tunaenda wapi? Tukafika mahali tukaona maporipori. Unajua kule kwetu Kenya, ukiona maporipori unaweza fikiria umetekwa. Twashangaa tunaenda wapi? Ni mbali. Tukaenda mpaka mahali panaitwa Nyakahanga. Tukaenda mpaka mahali huko pale panaitwa Ngara sijui huko juu. We. Sasa angalia. Bwana asifiwe sana. Kuna wandugu, Bwana asifiwe sana, wamelipa gharama kutoka mbali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wandugu, sijui kuna masaa, kuna ndugu alitoka Arusha. Bwana asifiwe sana. All the way from Arusha. Sijui kama yupo. Bwana asifiwe sana. Oh, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Ambia mwenzangu, mwambie si mchezo. Zaidi ya yote, mke wangu na hiyo safari zote, hii upako ulimvuta. Si rahisi. Na muone yuko ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa hii inatufundisha kitu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana, kunacho kitu ambacho tunataka tufanye siku ya leo. Kwa dakika chache tu nataka kuambia watoto wa Mungu, Mungu kuanzia leo maneno. Wewe mwenyewe umekosa kama gari vile huwa inakuwa na mouth, inakuwa na speed governor ama kidhibiti mwendo. Kidhibiti nini? Kidhibiti nini? Kidhibiti nini? Pia wewe unahitaji kidhibiti mdomo. Geukia mwenzako mwambie kidhibiti mdomo. Kidhibiti nini? Kuna watu wamepigwa kwa sababu ya kutupa mambo. Yaani wewe haujui kuzungumza, haujui uzungumze wapi, kwa watu gani, kwa majira gani. Wewe unamwaga tu unamwaga tu maneno. Umesikia Waswahili wanasema usimwage mtama penye kuku nini? Geukia mwenzako mwambie usimwage mtama penye kuku nini? Walikuwa na sababu. Biblia inasema katika Mithali 6 mstari wa 2, Inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno yanaweza tega mtu. Si unaona wanasheria kazi yao wamesomea kutega watu kwa maneno. Vile unajichanganya tu, hapo ndipo ndiye anapata kesi hapo. Ndio ukiona kama unajua kuzungumza, usiwahi cheza na mtu anaitwa mwana. Unapozungumza kabla anakusikiliza, alafu baadaye anaanza kutafsiri hayo maneno. Aliposema hivi alikuwa anamaanisha nini? Aliposema hivi alikuwa anamaanisha nini? Alafu baadaye unashangaa wametafsiri kipengele, unashangaa ilikuwa namna gani? Maneno. Sijui kwa nini leo hii inakuja. Kuna mtu Mungu anataka kukubariki, lakini anataka ujue namna ya kudhibiti maneno, namna ya kuzungumza. Geukia mwenzako mwambie, kuanzia leo, kama vile tuko na kidhibiti mwendo, kwa Kiingereza kinaitwa speed governor, jifunze kuwa na kidhibiti kinywa, kidhibiti mdomo. Geukia mwenzako mwambie kuwa na kidhibiti mdomo. Kidhibiti nini? Mgeukie tena umwambie kuanzia leo, mzee wa maandiko anasemaje? Jifunze kuwa na nini? Nikupe andiko ili usinipige mawe. Zaburi 141 mstari wa 3 inasema hivi. Zaburi 141 mstari wa 3 inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Sijui kama nazungumza na mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Samaki ambaye imefunga mdomo haiwezi naswa na ndoano. Geukia mwenzako mwambie, samaki ambaye imefunga mdomo, ndoano hata utupe namna gani haiwezi kuinasa. Geukia mwenzako mwambie, umenaswa kwa sababu ulifungua mdomo. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kuna mambo mengine unahitaji unyamaze. Sasa wewe kila kitu hata kisichokuhusu, wewe unapata watu wanatukana watumishi wa Mungu kwa mitandao, wewe naye unaingia, haujui mtumishi wa Mungu anabeba upako upi. Kuna watu wanabeba upako wa Elia. Kuna watu upako wa Elia ulikuwa upako wa moto. Kuna upako, watu wanabeba upako wa Elisha. Wewe ukiwasema sema, wewe ndio unaisha, unampata anaendelea. Mdomo. Kuna watu midomo yao wameponda kazi ya Mungu. Kuna watu midomo yao walianza kuponda waume zao. Wengine midomo yao waliponda watoto wao, wengine wakaponda wake zao. Jifunze kuwa na neema ya midomo. Sema, e Bwana Mungu, nisaidie kuelewa maneno ya kinywa changu yasiukoseshe mwili wangu. Sijui kama nazungumza na mtu. Kunaye mtu hapa leo, Mungu anakupa kanuni za kukusababisha kinywa chako. Unajua kinywa hiki kinaweza tamka baraka, kinaweza tamka laana. Kinywa hiki kinaweza tengeneza, kinaweza haribu. Jifunze namna ya kutumia nini? Maneno. Jifunze na utaishi kwa muda mrefu. Utaishi kwa nini? Utaishi kwa nini? Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ije juu yako. Neema ya Bwana ikufungulie malango. Neema ya Bwana ikuangazie. Neema ya Bwana ifungue anga yako. Je, nazungumza na mtu? Ambie mwenzako, mwambie mdomo. Samaki aliyefunga mdomo huwa anaswi na nini? Ambie mwenzako, mwambie umenaswa kwa sababu ulifungua mdomo. Mimi kuna mtu alinipiga, wakaongea, alafu mwisho wa siku akanialika. Akafikiria kwa sababu aliongea vibaya sitaenda kwa huo mwaliko, lakini akaona nikaenda mzima mzima. Baada ya kukula na nini na nini, nikakaa. Baada ya kunibariki na nini na nini, nikamwambia mtumishi, eneo ambalo ulikuwa unanisema ninaona una matatizo kama yangu hayo hayo, sasa unasemaje? Haya, ambie mwenzako, mwambie kidole ukinyoshea mwenzako, kumbuka hizi zingine zote zinakuangalia. Sasa inabidi sana ujichunge wewe kuliko yule unayemnyoshea. Mbona Umenyamaza? Ama umai nyosha kidole kwa mtu? Ukiwa mwambie mbona umenyamaza kimya? Najua hiyo kunyamaza kimya sijajua inamaanisha nini. Sijajua tafsiri yake. Ninakuudhi vipi? Sijui kama ninakuudhi. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani wana wa Mungu nilipitia matatizo, nikaugua, mwili wangu ukaja ukakuwa kama hata upepo ulikuwa unanibeba. Nikapigwa, nikasemwa vile naugua, mpaka wakasema aina ya magonjwa, mpaka ninabeba magonjwa hatarishi. Lakini mimi mwenyewe nimefanya kila vipimo, magonjwa hayaonekani, lakini mwili unapungua tu. Mwili unapungua. Ambia mwenzako, mwambie kuna vitu unavizungumza, unaweza zungumza upige mwenzako kwa sababu hayajawahi kukupata. Siku yatakukuta hautakuwa ukiongea. Nilipitia matatizo mazito, matatizo mazito, mpaka ikakuwa ni hali ngumu hatarishi. Lakini nikaugua, nikapewa madawa. Kiuliza mke wangu atakwambia nilipewa madawa kama supermarket. Maenda na kinini cha supermarket, kikapu cha supermarket. Kama hangekuwa ameitwa kwa ajili yangu ndiye angenitoroka. Ambia mwenzako, mwambie kuna mtu akikuona na matatizo hapo ndiye atafiatuka, ndiye ataenda mzima mzima. Siku moja nikalazwa hospitalini, wameniandikia kulazwa. Mimi nikakaa hivi nikasema nitalala hapo hospitalini wakati watu huku wanaumia na watu wanaumia wanataka Yesu Kristo. Wameniweka hospitalini, wameniwekea zile drip za maji, mimi nikazing'oa. Wa baadaye mimi nikaondoka. Wanakuja wanaotafuta mgeni yuko wapi? Wanatafuta mgonjwa yani yuko wapi? Tayari mgonjwa alishapanda ndege yuko nchi nyingine. Kwa sababu nashuhudiwa ndani yangu mimi si mgonjwa, lakini kuna kitu kinanitesa. Lakini nashukuru Mungu, Bwana aliyeniponya. Nina ushuhuda siku ya leo. Bwana aliniponya. Bwana alinifanyia mambo makubwa. Na Mungu huyo aliyeniponya mimi, ninaona anaponya ndoa yako. Naona Mungu huyo anaponya uchumi wako. Naona Mungu huyo anaponya watoto wako. Naona Mungu huyo anaponya nyumba yako. Naona Mungu huyo akileta mambo makubwa katika hatima ya maisha yako.
Amen.
Nilisema watumishi wa Bwana. Nilisemwa. Nilizungumzwa. Nilisemwa, nikatupwa kwa mitandao, nikafanyiwa kila kitu. Lakini hawako. Wakati fulani unaweza pitia pito fulani, watu wasielewe unapitia mapito gani. Lakini wakati kama huo sikuongea chochote. Walionisema wote, kwa sababu nina kipawa cha mafunuo. Mimi ukinisema hata ukiwa chumbani, nikikuzoom tu niambie Roho Mtakatifu, niseme anasema nini. Kuna mtumishi mmoja akanipigia simu siku moja. Amemaliza kunisema vibaya, alafu ananipigia simu. Alafu nikamwambia wakati umekuwa ukisema hiki na hiki na hiki au kuona thamani yangu. Akasema nani amekuambia? Na ndio nimeongea tu sasa hivi. Mtumishi, naomba rehema, ninatubu. Wengine tulitwa na vipawa vya uonaji. Hata nikikuangalia angalia hivi kama umelipua vitu mahali, mimi ninaona, lakini wakati fulani natumia tu hekima kunyamaza nyamaza. Haya. Haya. Geukia mwenzako mwambie nguvu ya maneno. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Sema, e Bwana Mungu, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kila maneno yaliyosemwa kinyume ya wanafamilia ili kugeuza wanafamilia wasiinuke, na kataa hayo maneno. Kila maneno ya laana, maneno yaliyozungumzwa wakasema wanafamilia hakuna atakayechipuka, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, utachipuka, utachipuka. Kuna watu, kunazo familia watu walizungumza wakasema kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu ambaye atafanya nini, atainuka. Lakini leo ninaona kuna mtu kwa hiyo familia anainuka. Naona kuna mtu Katika hiyo familia anakuwa mtu mkubwa. Naona kuna mtu katika hiyo familia anaenda mbali. Pokea upako wa kwenda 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 mbali. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie nguvu ya maneno. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Sijajua kwa nini hii inakuja. Mhubiri 10:20. Mhubiri 10:20 inasema hivi: usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Angalia ile andiko, Mhubiri 10:20. Usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Yaani hata kuna mambo ukiyazungumzia chumbani, kunao watu ukiwasema vibaya, Mungu atawasababisha waote ndoto wakuone vile ulikuwa ukiongea. Kuna wengine kama Dr. Skenga watakuona kwa vipawa vya uzima uzima. Mimi silali sana, ndio nadhani Mungu anitumii sana kwa masuala ya ndoto, kwa sababu Mungu mimi anazungumza na mimi mzima mzima. Na siku moja nikamwambia ndugu yangu mmoja, nikamwambia ndugu yangu, ninaona hii safari unaoenda usiende. Kaanza kuniambia, Bwana, ninaenda kuokota maokoto huko, lazima niende. Nikamwambia jamani, nakuomba. Alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia jamani, achana naye, usiende kwa majira kama haya. Alienda ile safari lakini hakurudi, kwa sababu kwa namna alirudi akiwa, alienda akiwa nafsi hai, akarudi akiwa ni maiti. Jifunze kusikiliza sauti. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kunao sauti ya Mungu inaweza kuja. Kitu kikubwa ambacho kimefanya watu wengi wakose kuonana na Mungu ni kuchukulia vitu kawaida. Geukia mwenzako mwambie roho ya ukawaida. Unachukua mtumishi fulani, unataka umfananishe na mtumishi fulani. Unataka kusema hata hiyo nilisikia pale ilikuwa hivi. Watumishi wanabeba neema tofauti tofauti. Unaweza kwenda kwa watumishi wenye hata ukule Marekani, Ulaya, lakini unakuja unapata kuna madhabahu mengine ndio baada yanajengwa ni mapya. Ukikanyaga hapo unapokea muujiza ambao umesumbuka na vitu miaka nenda miaka rudi, haujawahi pata huo uponyaji. Wakati umefika kwa neema ya Bwana. Kunaye mtu mahali hapa, Mungu anakuweka viwango vingine. Mungu anakutofautisha na watu wengine. Kunaye mtu hapa, Mungu anaenda. Mungu aliyekuleta Dodoma ana mpango mzuri na wewe. Hata kama wewe si mwana Dodoma, umetembea tu Dodoma, leo Bwana amekuleta. Upokee upako wa kuheshimishwa, upokee neema ya kustawishwa, upokee neema ya kibali cha ungwana. Oh, Bwana asifiwe. Akasema nitakupa kinywa na hekima ambayo watesi wako na maadui zako hawataweza kukupinga wala kupingana nawe. Kuna watu wanabebwa na hekima yao, maarifa. Ukimwangalia hivi anatema maarifa. Kuna watu hekima zao, umeona maserikali nyingi unasikianga maprofesa ndio wanachukuliwanga tu kuwa mawaziri nini, ndio kiweza kumwambia hekima nini, maarifa. Yaani wanabebwa maarifa na hekima ndio inawabeba. Haleluya. Kuna watu wanabebwa na kazi za mikono yao, pengine ni fundi ujenzi, pengine kuna biashara anafanya, yani hiyo ndio inambeba. Kuna watu wanabebwa na hela hata kama hana sura. Ndio kiweza mwambia hata vile wanadamu wanasemanga hana sura, lakini hela ndio inambeba. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Hela ndio inafanya nini? Kuna watu maishani hawana hela sana, lakini wanabebwa na kitu kinaitwa connections. Yaani dakika chache tu anaweza piga simu moja, hata kama leo hana hela, hela zikaingia kwa sababu ya connection. Sasa geukia mwenzako mwambie ni hatari. Geukia mwenzako mwambie ni hatari. Pengine maishani hauna mume hata wa kukufariji ama mke wa kukufariji, ni hatari. Hauna sura ya kukubeba, ni hatari. Hauna hela inayokubeba, ni hatari. Hauna elimu inayokubeba, ni hatari. Hauna hata watu wengine wanabebwa na mali zao.
Unasikia akipia wanasema mtu mwenye gari fulani. Ambia mwenzako, mwambie hauna hata usafiri unaokubeba ama nyumba inayokubeba ni hatari. Hauna connection zinazokubeba ni hatari. Hauna kipawa kinachokubeba ni hatari. Ni hatari. Hata wengine hauna maneno ya kukubeba. Ambia mwenzako, mwambie hata maneno hauna, ni hatari. Ni hatari. Kuna watu shepu zao ndio zinawabeba. Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe ukikosa hivyo vitu vyote jamani ni hatari. Mbona husemi jamani? Angalau ukikosa kimoja uwe na kingine. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Hata kama hauna usafiri, Mungu akupe maneno ya neema.
Ndio.
Umeona kuna mtu akizungumza tu watu wote wanavutiwa na maneno yake. Hamjawahi ona watu kama hao? Kwa sababu angalia wasemaji hizi wa matimu. Kwa mfano katika nchi ya Tanzania kuna huyu msemaji wa Simba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia alianza tu kitu ubaya ubwela. Ndio kianza mwambie ubaya nini? Sasa kila mtu kila mahali ubaya. Kuna mtu ana neema akizungumza tu kitu inaenda kila mahali.
Moja kwa moja.
Ni neema. Sasa geukia mwenzako mwambie kipawa hauna, pesa hauna. Mbona hausemi jamani? Nataka twende mahali. Pesa hauna, kibali hauna, sura inayokubeba hauna, shape yenyewe ama umbo ama muonekano hauna, maneno yanayokubeba hauna, hauna connections, hauna nyumba, hauna hata usafiri, hauna elimu, hauna mume, hauna mke, hauna hata watoto ambao kwa angalau wanaonekana watoto wa fulani. Geukia mwenzako mwambie ni hatari. Oh. Angalau ukikosa moja ubebwe na nyingine. Na ndio mtumishi wa Bwana, mimi nilijifunza ile andiko linalosema hapa, inasema aliye na kitu ataongezewa kitu na asiye na kitu atanyang'anywa na kupewa alio nini. Nilipojua hiyo nilikataa kujikita kwa kipawa kimoja. Nikikaa hivi nikiona anga ya kinabii haikamati, ninaingia kwa ofisi ya mwalimu. Nikiona ualimu haukai vizuri nakuja kama mhubiri. Nikiona uhubiri haujakaa vizuri naanza kushusha wingu tuingie kwa miujiza. Nikiona miujiza bado haieleweki nageuza wingu naanza kuzungumza falsafa. Ukishindwa kujiongeza unajiongezea kushindwa. Ukishindwa kujifunza unajifunza kushindwa. Yaani ukikosa hoja utakuwa na vihoja, ukatae upende, lazima kuna kitu kitakuguza. Utaanza kushangaa huyu mtu ni nani? Geukia mwenzako mwambie jifunze kutokuwa na kitu kimoja. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Jifunze kuwa na vitu tofauti tofauti. Unajua juzi mtumishi wa Bwana, hiki kizazi niliona hata usipokuwa kwa mitandao wanakuona hauna upako. Wanaangalia huyo Sikenga ana views ngapi. Wewe, sisi hatukuitwa mitandao kabla sisi tuitwe. Sisi tuliitwa kabla mtandao haipo. Hatujatangazwa na mitandao, tulitangazwa na Mungu. Na kwa sababu vijana wameleta shida na mitandao, wanatuona wazee wakati fulani, wanatuona kama hauko kwa mitandao sana, wanatafuta mababa wa kimataifa na wamama wa kimataifa wako mitandao. Tunakuja mdogo mdogo tu, karibu tutatikisa hiyo mitandao tu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema, e Bwana Mungu, naomba kuanzia leo maneno niliyojizungumzia yasiyofaa leo ninayafuta. Maneno niliyojilaani katika hatima ya maisha yangu leo ninayafuta. Mwana wa Mungu, niseme hiki, sikupeleki mbali, karibu na kuombea. Bwana asifiwe sana. Sikupeleki mbali. Kuna watu maishani tumekosa baraka za Bwana kwa sababu ya kuchukulia mambo kawaida. Kuchukulia mambo nini? Kuchukulia mambo nini? Haleluya. Wafalme wa Pili 17:40. Wafalme wa Pili 17:40 nasema, walakini hawakusikia bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Geukia mwenzako mwambie, kuanzia leo jifunze kusikiliza. Kataa roho ya ukawaida. Kataa roho ya nini? Kuna watu wamekosa neema maishani mwao kwa sababu ya kuchukulia vitu kawaida. Kuchukulia vitu nini? Watu wengi hawajajua majira. Kati ya vitu vilivyomfanya Yesu Kristo akalia ni kwa Katika kitabu cha Yohana 11 alikuwa amefariki. Kitu kingine kilichofanya Yesu akalia ni katika Luka sura 19, Luka sura 19, Luka 19, Luka 19 41 mpaka 44. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akafanya nini? Akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa amefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako atakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Geukia mwenzako mwambie ni hatari kutojua majira ya kujiliwa kwako. Mbona husemi kwa sauti? Mimi ninaamini semina hii imekuja watu watambue majira ambayo Mungu anakuja kukomboa familia zao. Ninaona kunayo familia inakombolewa. Kunayo familia inapokea muonekano mpya. Kunayo familia kwa namna moja ama nyingine Mungu anaiweka mbali. Kunayo familia Mungu anaipeleka mahali pakubwa. Hawakutambua majira ya kufanya nini? Angalia yule mtu aliyekaa katika birika la Bethsaida. Ukisoma Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alikaa pale miaka 38. Hatimaye kuna masaa ambayo malaika alishuka akatibua maji. Aliyeingia wa kwanza ndiye aliyefanya nini? Aliyepona. Akakaa pale, Yesu anakuja anamkuta pale. Anasema kila wakati nikitaka kuingia huwa napitiliwa, mtu mwingine anaenda mbele zangu. Usipotambua majira utapitwa na watu wengine. Usipotambua majira ya kujiliwa kwako, you shall be overtaken. Usipotambua majira kwa namna moja ama nyingine utakosa utaratibu. Lakini Yesu alipokuja pale akasema sina mtu. Akasema inuka, chukua godoro lako uende zako. Maishani unahitaji mtu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na ndio unaona Mungu yuko mbinguni, lakini ameweka baraka zake kwa watumishi wake. Ukitambua majira haya ni ya kwangu kutembelewa, lazima utembelewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukitambua majira yangu haya ni majira, kuna watu Mungu ametaka kuwainua, lakini roho ya uchungu ndani mwao. Geukia mwenzako mwambie ondoa uchungu Bwana. Sijui kama unaongea na mtu. Ndio walifanya makosa, wasamee, waachilie, we nenda mbali. Wewe mambo ya msamaha baada ya kuwasamea Bwana anaweza. Usiwabebe moyoni. Watu wengi Mungu anataka kuwabariki, lakini wana mizigo nyingi wamebeba. Mtumishi wa Bwana, leo nataka niombee kitu kimoja kwa watoto wa Mungu. Nataka niombee eneo hili ambalo tunaenda kuliombea leo. Leo kwa neema ya Bwana. Nataka niombee eneo. Kuna watoto wa Mungu wako hapa, ndani ya nyumba zao hawalali. Kuna watoto wa Mungu wako mahali hapa, makazi yao ama masehemu za kazi zao kuna shida. Ndio leo maombi ambayo naenda kuomba, naenda kuomba maombi haya ambayo nayaita ukombozi wa ardhi na makazi ya wanafamilia. Haleluya. Haya maombi ambayo tunaenda kuyaomba katika baba yenu huyu mzee wa maandiko ni mwandishi wa vitabu. Ipo katika kitabu changu kinaitwa Siri ya Ukombozi wa Ardhi na Makazi. Ni kitabu kikubwa sana. Kitabu ambacho nilipewa ufunuo miaka ya zamani sana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ni maombi yangu mwana wa Mungu, makazi yako yanaenda kukombolewa, ardhi yako inaenda kukombolewa. Ardhi, kuna watu hapa, ardhi inaenda kukukubali. Geukia mwenzako mwambie ardhi itanikubali. Ardhi itafanya nini? Sioni kama kuna mtu ananipata. Ardhi itafanya nini? Itakukubali. Usikatae, usikate tamaa. Ardhi inafanya nini? Mtumishi wa Bwana, nasoma maandiko haya alafu nataka niombee watoto wa Mungu. Usikate tamaa. Unaposoma kitabu cha Isaya 29, Isaya 29 ni maombi tunaomba. Isaya 29, Mstari wa kwanza. Isaya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema, ole wa Arieli, Arieli, mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Ongezeni mwaka baada ya mwaka, sikukuu na zirudi wakati wake. Ndipo nitamudi Arieli, kutakuwepo maombolezo na kilio, naye atakuwa kwangu kama Arieli. Nami nitapiga kimo juu yako pande zote, nitakuhusuru kwa ngome, nami nitajenga maboma ya kuzunguke. Nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi, na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo itoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Wana wa Mungu, Arieli ulikuwa ni mji mzuri, mji wenye kibali, mji wenye neema, mpaka mfalme anaitwa Daudi akaweka kituo chake ndani ya nini? Ya mji wa Arieli. Lakini mji huo mwaka baada ya mwaka kulikuwa na kilio, mwaka baada ya mwaka kulikuwa na maombolezo, mwaka baada ya mwaka kulikuwa na majonzi, mwaka baada ya mwaka kulikuwa na karaha, mwaka baada ya mwaka kulikuwa na nuksi na balaa na bahati mbaya. Nabii wa Bwana alipouliza mbele za Bwana, Bwana akamwambia ni kwa sababu ya ngome inayokalia huo mji, ni kwa sababu ya madhabahu mabaya yanayozuia wakazi wa huo mji. Kulikuwa na sauti zinanena toka mavumbini. Kulikuwa na sauti ambazo zinanena, zinashusha watu na zinanena toka chini ya nchi. Na maneno haya yalikuwa yanatoka mavumbini, na sauti hizo zilikuwa sauti kama za mtu mwenye pepo, na matamko haya yalikuwa yananong'ona toka mavumbini. Wana wa Mungu, kuna vitu unataka kuendelea kama mwanafamilia, lakini kuna sauti za maneno ambayo haitaki makazi yako yabarikiwe, haitaki ardhi yako ukaweza kupokea kubarikiwa katika ardhi ambayo Bwana amekupa. Leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo, na nyamazisha kila sauti inayotoka ardhini, kila sauti inayotoka angani, kila sauti inayotoka kwenye vyanzo vya maji inayokuzuia wewe popote kwenye makazi yako, mahali pako pa kazi, kila sauti zinazosema hautapenya, na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Utaishi na amani hapo nyumbani. Kila sauti ambayo haitaki wanafamilia wawe na amani, wazungumuze kwa umoja, inazuia wateja wasije mahali pako pa kazi, inakuzuia usikutane na watu wanaokufaa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hiyo sauti inanyamazishwa, hiyo sauti inanyamazishwa, hiyo sauti inanyamazishwa, hiyo sauti inanyamazishwa, hiyo sauti inanyamazishwa. Sema kila sauti inayotamka, inayonena, inayonong'ona kutoka kwenye nchi, kwenye vyanzo vya maji, iwe angani, kila sauti ya wazee wabaya wanaotunga mashauri mabaya ya kuwa watu hawatanijia maishani mwangu, sitapokea baraka. Na nyamazisha hiyo sauti, na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13 na 14. Sifundishi, nataka tuombe. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13 na 14 inasema watu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kunyenyekea, nitasikia kutoka mbinguni. Ikiwa dunia imepigwa na ama nchi imepigwa na uwele, tauni iko juu ya nchi, anasema nitasikia kutoka mbinguni nami nitaponya nchi yao. Wakati umefika, ardhi yako inapona.
Amen.
Ardhi yako inapona.
Amen.
Makazi yako yanapona.
Amen.
Hiyo andiko la Isaya 29 mstari wa 4, nisome kwa hii Biblia Habari Njema. Nani ana Biblia Habari Njema hapa? Katika Biblia Habari Njema Isaya 29:4 inasema hivi. Isaya 29 mstari wa 4. Isaya 29. Wacha nisome kwa tarakilishi yangu hapa mara moja. Isaya 29 mstari wa 4. Isaya 29 mstari wa 4 inasema hivi: utaangushwa mbali sana ndani ya ardhi. Kutoka huko mbali utatoa sauti. Maneno yako yatatoka huko chini mavumbini. Sauti yako itatoka ardhini kama ya mzimu. Sema kila mizimu inayozungumza kutoka kwa vyanzo vya maji, kila roho za miungu, kila roho zilizofanyiwa matambiko ili kunizuia mimi, leo nazinyamazisha.
Kila mzimu Yesu Musa kutoka vyanzo vya maji, kila roho za miungu, kila roho kufanya matambiko ili kunizuia mimi, leo nazinyamazisha.
Makazi yangu yatakuwa makazi yaliyobarikiwa.
Makazi yangu yatakuwa makazi yaliyobarikiwa.
Ardhi yangu ninaibariki.
Ardhi yangu ninaibariki.
Sioni kama nazungumza na mtu. Mizimu ni mapepo yanayotawala ukoo au familia na maagano yaliyofanywa kwa ukoo. Mizimu ni mapepo yanayochukua sura na sauti za watu kwenye ukoo kutokana na mikataba ama maagano waliofanya. Mtu anaweza sema naotanga babu yangu ananijia ama bibi. Si babu yako ama bibi, yani roho za mizimu hizo zimevaa sura ya huyo mtu. Na ndio leo kwa jina la Yesu Kristo, mizimu haitakuja kukusalimia. Mizimu haitakuja kukutesa katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes.
Sema ninakataa roho ya sauti ya mizimu.
Ninakataa roho ya mizimu.
Mizimu ni mapepo yanayofanya laana ifanye kazi kwenye ukoo. Mizimu ndio mapepo yanayoleta roho ama matatizo ya kufanana fanana ama kujirudia rudia kwenye wanafamilia. Unapata kunazo familia wanakuwa na mambo ya kufanana, matatizo ya kufanana fanana yanajirudia rudia kwa njia, kwa sababu hizo mizimu zinazungumza. Leo kwa neema ya Bwana tunanyamazisha kila magonjwa yanayosababishwa na roho za mizimu, kila ufukara unaosababishwa na mizimu, kila roho inayofanya mizimu usiwe na kibali popote unaenda. Kuanzia leo hizo sauti tunazinyamazisha.
Yes. Amen.
Makazi yako yamebarikiwa.
Amen.
Umai leo ukitaka kujua kuna kitu iliyopo ndani ya nyumba, kuna nyumba zingine watu wanaumwa umwa na nyumba zingine watu hawaumwi. Kuna nyumba zingine watu wana mateso ya fedha, lakini nyumba zingine wanafurahi tu. Kuna nyumba zingine watu masuala ya ndoa inasumbua, lakini nyumba zingine mambo ya ndoa haiwasumbui. Sasa geukia mwenzako mwambie, umewahi fanya ukombozi wa makazi yako?
Ushaifanya ukombozi wa makazi yako?
Mgeukie tena mwambie, umewahi fanya ukombozi wa makazi yako? Leo kwa neema ya Bwana, mtumishi wa Bwana, niruhusu kutokana na Hosea 12:10 inasema, nimenena na manabii na nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. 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 Ndio.
Naomba kila mtu uliyeko hapa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kesho si ndio tunamaliza semina na kanisa linaendelea.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Na kazi ya Mungu inaendelea.
Amen. Ndio.
Lakini naomba kama uko hapa unasikia hii sauti na unaamini katika matendo ya kinabii, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba kesho beba mchanga kidogo. Beba nini? Udongo.
Yeah.
Beba nini?
Udongo.
Beba tu udongo. Tutaombea huo udongo. Wana wa Mungu, nikwambie kitu. Huo udongo utakapoguzana, hata kama hapa si kwenu, si hapa nje kuna udongo, si ni udongo wa Tanzania? Beba udongo, tutauombea. Bwana asifiwe sana. Na nitakuwa natangaza kuhusu kuinua kichwa cha mkombozi wa familia.
Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Yes.
Yaani baada ya semina hii, mara nyingine watumishi wa Mungu wakinialika hapa, nitaona kila mtu ana ushuhuda. Kila mtu atasema toka semina ya ukombozi wa familia na ukombozi wa mzaliwa wa kwanza, Bwana aliinua kichwa changu.
Yes. Ilipoisha. Ndio. Yes.
Ninaona ukiinuka, ninaona ukiwa mtu mkuu.
Amen. Yes.
Mizimu lazima hii. Unajua wana wa Mungu, ardhi ikikosa kukupa ushirikiano hauwezi fanikiwa.
Yeah. Ndio.
Kila kitu katika uso wa dunia chanzo chake ama asili yake kinatoka kwenye nini?
Kwenye ardhi.
Sijui kama nazungumza na mtu.
Yeah.
Msomi wangu wa Biblia yuko wapi jamani? Nisomee haraka, natamani kuombea watu wa Mungu. Nisomee Ayubu 28. Ayubu 28. Ayubu 28. Ayubu 28. Ayubu 28. Ayubu 28. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Ama penye nitakwambia uachie tu kwa sababu ya wakati.
Neno la Mungu linasema, hakika kuna shimo wachimbako fedha,
Kuna shimo wachimbako fedha
na mahali wapatapo dhahabu.
na mahali wapatapo dhahabu.
Chuma hufukuliwa katika ardhi.
Chuma hufukuliwa kutoka wapi? Vitu vyote vya chuma hizi zinatoka kwenye nini? Madini yanatoka wapi? Hii simu unayotembea nayo, kila kitu kinachotengeneza, kila kitu kinatoka kwa madini, kinatoka kwenye nini?
Chakula unachokula kinatoka kwenye nini? Maji unayokunywa inatoka kwenye nini? Nguo unayovaa inaundwa, unasikia sijui inaundwa na nini? Inaundwa na aina fulani ya mimea ambayo kwa namna moja ama nyingine inatoka kwenye ardhi. Hicho kitabu unachoandika, kuna mti ambao unaitwa pine, inatengeneza makaratasi, ndio wanatengeneza vitabu, inatoka kwenye nini? Sasa ardhi ikikukataa, hata utoke hapa Tanzania uende Kenya uende Marekani, lakini ardhi haijakupa ushirikiano, bado utasumbuka tu kule. Na ndio wakati huu hii ardhi lazima itoe ushirikiano.
Amen.
The land must cooperate with you. Sema we ardhi, lazima unipe ushirikiano. Vile wengine wanafanikiwa katika nchi hii, mimi naye nitafanikiwa. Vile wengine wanapenya, we ardhi kunikubali. Endelea haraka mwanangu, endelea haraka kwa sababu nataka tuombe.
Na shaba huyeyushwa katika mawe.
Shaba huyeyushwa katika mawe,
Binadamu hukomesha giza,
kwa sababu binadamu hukomesha giza,
huyatafuta tafuta hata mpaka ulio mbali.
hutafuta tafuta hata mpaka ulio mbali.
Mawe ya giza kuu, giza tupu.
Ehe.
Hufukua shimo mbali na makao ya watu, husauliwa na nyayo zipitazo.
Ehe.
Huning'inia mbali na watu, huyumbayumba huko na huko.
Ndiyo.
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula,
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula,
na nchi yake hupinduliwa kama kwa moto.
na chini yake hupinduliwa kama kwa moto.
Mawe yake ni mahali zipatikanapo yakuti, nayo ina mchanga wa dhahabu.
Ehe. Tosha mwanangu.
Amen.
Kuna mtu hapa, mchanga wako utakuwa mchanga wa dhahabu.
Amen.
Sioni kuna mtu ananielewa. Kuna mtu hapa, mtu haunielewe. Itafika mahali hautawaza kuhusu pesa, utawaza jinsi ya kutumia pesa.
Amen. Amen.
Sioni kama kuna mtu ananielewa. Ati mchanga wake ni nini? Mchanga wake ni nini? Nayo ina mchanga wa dhahabu. Ati katika ardhi ndimo kitokeamo chakula. Leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ardhi itakupa ushirikiano.
Amen.
Ardhi ya Tanzania itakupa ushirikiano.
Amen.
Ardhi yenye Mungu alikuumba kote duniani utakanyaga. Ndio Biblia inasema popote unapokanyaga nimekupa kuwa nini? Kuwa miliki yako. Yoshua sura ya 1 mstari wa 3. Popote mchawi yeyote alichukua mchanga kwa miguu yako akasema usiwahi fanikiwa, tutakapofanya hii huduma watoto wa Mungu na kuomba watasambaratika wenyewe na we utainuka.
Amen.
Kuna mtu anasema mzee, yani kuna mtu anaweza chota mchanga chini ya mtu, ya miguu ya mtu. Kuna watu walichukua mchanga wakasema kama vile huu mchanga unapeperusha, tunapeperusha biashara yake. Unasikia ka biashara kameisha. Ulikuwa unapata pesa, pesa zako wakazisambaratisha, wakazifanya ziende kama maji. Andika Ezekieli 26:12 kwa sababu ya wakati nitoe. Ezekieli 26:12. Ezekieli 26:12 inasema, nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka. Geukia mwenzako mwambie, tajiri mwenzangu, ni nani alifanya utajiri wako kuwa mateka? Ni nani aliteka utajiri wako? Leo ninatangaza kwa neema ya Bwana, popote utajiri wako ulitekwa, ninaona utajiri wako ukirudi.
Amen. Amen.
Popote waliteka utajiri wa biashara yako, ninaona utajiri wako ukirudi.
Amen.
Nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka na bidhaa zako kuwa mawindo. Geukia mwenzako mwambie, nani anawindana na bidhaa zako? Umeenda kwa duka, bidhaa yenye imefanywa mawindo, mtu ameleta sufuria. Unapata sufuria ama sufuria hata sijui kama utaelewa hii. Umeona kuna masufuria unaenda baada haijanunuliwa, lakini inakaa kama imepigwa kutu. Yaani ililetwa, inatakana inunuliwe, lakini hiyo bidhaa ikapigwa nini? Ikafanywa mawindo. Ulileta nguo inatakana inunuliwe, hiyo nguo ikapigwa na vumbi, ikazeeka, fashion ikaisha, bado iko dukani. Bidhaa imefanywa kuwa nini? Mawindo. Ulivuna mavuno, ukafikiria bei itapanda, ndio bei ikayumba, mambo yakawa hayaendi. Bidhaa imefanywa kuwa nini? Ulipata pesa ukafikiria hii pesa nitanunua kiwanja, baadaye ukaanguka kwa mikono ya matapeli. Hiyo bidhaa imefanywa kuwa mawindo. Ati nao wataziharibu nyumba zako zipendezazo. Geukia mwenzako mwambie, nani aliharibu nyumba yako inayopendeza? Leo kwa neema ya Bwana, Kama kunazo roho zilitumwa katika nyumba yako zisizoeleweka, hivyo viumbe vilivyotumwa vimekuwa vikikuchezea chezea, lazima viachane na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukiuliza mtumishi wa Mungu, nabii, mtumishi wa Bwana, mtume Tagiri, Meshaki Tagiri, nilikuwa siku moja Dar es Salaam nafanya huduma. Baada ya kufanya huduma kama hii, tukatangaza tukasema kama kuna viumbe ambao kwa namna moja ama nyingine wako nyumbani kwako ama huwa wanakuja wasieleweka. Watu baadaye wakaleta ushuhuda, wakasema kuna wengine mapaka zilifariki zisieleweka, wengine viumbe fulani wakafikirianga vilikuwa viumbe, kumbe ni vitu ambavyo unaviona unafikiria ni mbwa, kumbe si mbwa. Wengine unafikiria ni nini? Na kutoka hapo watu hao magonjwa yakawatokea, yakawaachilia, wakapona. Wengine waliokuwa hawana kazi wakapata kazi. Yule mtume wa kutatua kero za wananchi. Sijui kama nazungumza na mtu. Kunaye mtu hapa. Endelea mwanangu. Wacha kwanza niendelee kwa sababu ya ati wataziharibu nyumba zako zipendezazo na kuta zako zipendezazo. Kuna mtu anakaa anafikiria kama vitu vinagonga gonga nyumba. Alafu anasema watachukua mawe yako. Geukia mwenzako mwambie ulimwaga mawe ukasema unajenga. Nani alichukua hiyo mawe? Watachukua miti yako. Uliweka miti unataka kufanya maendeleo. Na nini? Na nini? Watachukua mawe yako na miti yako na mavumbi yako kuna kuyatupa kati ya maji.
Yes.
Geukia mwenzako mwambie nani alichukua mavumbi wakayatupa kati ya maji? Ndio ukipata pesa inakuwa ni inaisha tu. Unajua pesa ikiisha kwa sababu kuna majukumu ulionayo si shida. Lakini hauna pesa, hakuna tatizo umesuluhisha. Pesa zinaisha kwa mazingira yasiyoishi, yasieleweka. Wakati umefika. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pesa zako zilizotupwa ndani ya bahari, hiyo bahari inatamka inatapika utajiri wako. Pesa zako zilizochimbiwa chini, leo ninafanya msako.
Amen. Yes. Amen.
Leo nafanya nini?
Msako.
Geukia mwenzako mwambie pesa zako unazo ama zimechimbiwa kwa mchanga. Na ndio tunataka tuzungumzie ardhi. Mgeukie tena umwambie pesa zako unazo ama zilichimbiwa kwa mchanga na huna habari. Yoshua 7. Mzee wa maandiko anapenda kukupa andiko ili ulielewe. Yoshua 7. Yoshua 7. Yoshua 7:22. Yoshua 7. Nisome 21 mpaka 23. Yoshua 7:21 mpaka 23. Nilipoona katika nyara joo nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu. Geukia mwenzako mwambie ni kitu chako kipi kilifichwa mchangani? Mbona umgeukii mwana? Mwambie ni kitu chako kipi kilifichwa mchangani? Mtumishi wa Bwana, leo kuna operation isiyo ya kawaida.
Amen.
Tunapofikia ile ambayo tunaita finishing anointing, kuanzia leo na kesho, yani chochote kilifichwa mchangani lazima ardhi iachie.
Yes.
Kama kuna mtu alichukua kiungo cha mwili wako wakaficha mchangani, walichukua nywele zako, wakachukua vitu vyako vikafichwa mchangani, wakati umefika, ardhi achia utajiri wa wana wa Mungu.
Yes. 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 La yes. Ndio.
Ardhi lazima iachie. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Sema pesa zangu zilizofichwa mchangani, wakachukua pesa zangu wakazifanyia mazingaumbwe, wakazifanyia ushirikina.
Mchangani. Fanya ushirikina.
Nimekuwa hata nikipata pesa hazinisaidii. Imekuwa ni kama mtu ambaye pesa ulikosana na pesa. Ukiwa mwenzao mwambie, yani unatembea hakuna siku pesa inaona sura yako. Yani inakuwa ni kama ulikosana na pesa. Wakati imefika tunaenda kuita hela, neema ya hela, pesa zitaanza kukutafuta.
Amen.
Watu wataanza kuona mambo yako yakikunyokea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Tazama, nalivitamani navyo vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Geukia mwenzako mwambie, ni wapi walificha pesa yako chini ya mchanga?
Hapa chini ya mchanga.
Hatulazi kazi.
Ndio.
Wengine tunahubiri si kwa sababu tulikosa kazi. Tuliacha makazi ambayo kwa namna moja ama nyingine, na bado tunafanya hayo kazi consultancies. Hatufanyi kwa sababu tulikosa kazi. Hii ni kipawa tuliitiwa. Hatuhubiri kwa namna moja ama nyingine kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kwa sababu wahubiri wanahubiri. Tunahubiri kwa sababu ni wito wenye Bwana alituitia. Nina msako ambao tuenda kufanya. Chochote walificha mchangani. Geukia mwenzako mwambie, we nguo zako walificha wapi?
Kuna watu hapa tunaenda kufanya msako wa nguo zako. Kama kuna mtu ama kuna vitu vilikuwa vimekukuchezea kwa nyumba yako, wakachukua nguo zako kwa njia isiyofaa, wakaiweka kwa madhabahu isiyofaa. Leo natangaza neema ya nguo inarudi, nguo zako zinarudi. Haya, Amosi 2 mstari wa 8. Amosi 2 mstari wa 8 inasema, nao hujilaza karibu na kila madhabahu juu ya nguo zilizowekwa rehani. Geukia mwenzako mwambie, nani alichukua nguo zako akaziweka rehani?
Anachukua nguo zake za rehani.
Nao hujilaza karibu na kila madhabahu juu ya nguo zilizowekwa rehani. Amosi 2 mstari wa 8. Rehani ni bond, yaani kitu kinachukuliwa kwa niaba ya. Kuna watu ambao walikutaka wewe hawakukupata, wakachukua nguo yako. Sijawahi jua kwa nini nguo za ndani zinachukuliwa sana. Ambia mwenzako, mwambie kuna uhusiano gani? Kuna watu wamepoteza nguo zao za ndani. Kuna watu wamepoteza nguo zao, hawaelewi zilipotea namna gani. Na ndio huwa naambia watu wa Mungu, usicheze cheze na nguo wewe. Kuna wengine wakitaka kukufunga kizazi wanakufunga na nguo. Kuna wengine wakitaka kufunga mambo yako wanafunga na nguo. Na ndio leo popote walichukua nguo yako wakaiweka rehani katika madhabahu mabaya, leo tunatuma moto.
Yes.
Leo tunatuma moto. Leo tunatuma moto.
Yes.
Popote walichukua mchanga wakaandika kwa mchanga, wakasema hautawahi fanikiwa, huo mchanga unakuachia. Huo mchanga unakutapika.
Yes. Amen.
Huo mchanga unakutapika.
Amen.
Soma hapa mara moja tu, ombe. Yeremia 17:13. E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu umemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Sema, e Bwana Mungu, popote waliandika taarifa zangu kwa mchanga, wakaandika mambo yangu, wakasema sitafanikiwa.
Bwana Mungu, popote uliandika taarifa zangu kwa mchanga,
E ardhi, achia makazi yangu, achia nyumba yangu.
ardhi, achia makazi yangu, achia nyumba yangu.
Yeremia 22:28 mpaka 30. Yeremia 22:28 mpaka 30 inasema, je, mtu huyo Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Ardhi ina uwezo wa kusikia. Ati andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Yaani unakuwa na watoto wanakuwa kama haeleweki. Unakuwa na uzao, familia inakuwa kama haeleweki. Ati andika habari za mtu huyu kwamba watu wake hakuna mtu katika enzi yao atakayeketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kufanikiwa. Wakati umefika. Chochote kiliandikwa kwa ardhi, sema kila matamko, kila maneno yaliandikwa kwenye ardhi nayafuta.
Kila matamko, kila maneno yaliyoandikwa kwenye ardhi nayafuta.
Ardhi tofauti tofauti zina vitu tofauti tofauti juu yake.
Yeah.
Si unakumbuka tulisoma Yeremia 16:1 mpaka 11 mpaka 4. Hatu akasema watu wa mahali hapa hawatazaa watoto. Watu wa mahali hapa kwa namna moja ama nyingine wakasema watu wa mahali hapa hawatazaa nini?
Watoto.
Hawatazaa watoto. Unaona operation imeanza pale. Hati watu wa mahali hapa hawatazaa nini?
Watoto.
Ukitaka kujua hii si mchezo, angalia. Kuna kitu kinafanyika pale nyuma. Angalia. Unaona yule tayari uwepo wa Bwana uko juu yake.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ndio.
Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine si kitu cha kawaida. Si kitu cha nini?
Cha kawaida.
Si kitu cha kawaida. Kwa sababu unaona tunazungumza, inamaanisha kuna vifungo vilimfunga.
Yes.
Leo lazima afunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ardhi ilizungumziwa. Wakasema watu hawa hakuna mtu atapona. Watu hawa hakuna mtu atastawi. Watu hawa hakuna mtu atapokea neema. Ardhi lazima ikuachie.
Amen.
Popote walisema watadharauliwa, watatupwa huku na huku. Popote watu wenu walipotea, wakapigwa kipapai. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ardhi lazima ipone.
Yes. Amen.
Soma mambo ya sawa, Wafalme wa Pili 2, Wafalme wa Pili 2:19 mpaka 22. Kuna ardhi ya mahali palikuwa panaitwa Yeriko. Wakati ambapo mtu anaitwa Elisha nabii amepokea upako maradufu, anaenda kule, anaona ile nchi, anaambiwa mahali hapa ni pazuri kama Bwana wangu ayaonavyo, lakini mahali pa mahali maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, akafanya tendo la kinabii, akaleta, akasema leteni chumvi, akasema leteni chombo kipya. Biblia inasema akafanya agano la chumvi. Mambo ya Nyakati wa Pili 13:5. Mambo ya Nyakati wa Pili 13:5 inasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Pili 13:5. Je, haikuwapasa Pasa kujua ya kuwa Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi. Kwa neema ya Bwana. Kuna vitu Mungu anakupa kwa agano.
Amen.
Hautaondoka.
Amen.
Hautapigwa.
Amen.
Alafu Biblia inasema, akasema maji ya mahali hapa hayafai na nchi yake huzaa mapooza. Ardhi kwa mtu mwingine inaweza onekana nzuri, lakini kuna maeneo ardhi inazaa mapooza. Kuna watu wamefanya miradi fulani kwa ardhi, alipoanza kujenga hapo ndipo aliishiwa pesa. Alipoanza kujenga ndio mambo yaliharibika. Matatizo si yeye, ni uhusiano kati ya ardhi na nini na kibali ambacho angekipata. Na ndio leo ardhi lazima ipone. Ardhi lazima ipone.
Amen.
Nyumba yako kama kuna vitu vimekuwa vikikuchezea chezea, havitakuchezea tena. Sema, e Bwana Mungu, chochote, kila mkosi ulionifuata katika nyumba, nafungua ardhi yangu, nafungua makazi yangu.
Ulionifuata katika nyumba, nafungua ardhi yangu, nafungua makazi yangu.
Ndio Biblia inasema katika Zaburi 127 kuanzia 1 inasema, ajengaye mji pasipo Bwana afanya kazi nini? Nyumba yako ikikosa uwepo wa Bwana, hata kama ina mageti imefungwa, bado utakuwa, bado magonjwa yatatumwa, bado kuna vitu vitakusumbua. Bado kwa nini? Kwa sababu gani? Ardhi. Tunapoenda kuomba, nitangaze ardhi yako inapona. Geukia mwenzako mwambie ardhi inapona.
Ardhi inapona.
Ardhi inafanya nini?
Inapona.
Sema, e Bwana Mungu, kila aina ya viumbe visivyofaa vimekuwa vikichezea chezea nyumba yangu, lazima vitoke.
E Bwana Mungu, kila aina ya viumbe visivyofaa vimekuwa vikichezea, lazima vitoke.
Napenda hili andiko tunapoenda kuomba, Isaya 13:21. Isaya 13:21 inasema, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Ati nyumba zao zitajaa nini? Na mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko. Kila roho ya majini ambayo imekuwa inakuchezea chezea ndani ya nyumba yako, leo tunakamata hiyo majini, hayatakuchezea tena. Geukia mwenzako mwambie hawatanichezea tena. Mwambie kwa sauti, hawatafanya nini? Hawatafanya nini? Kati ya maombi ambayo tunaenda kuomba, mtumishi wa Mungu, nabii, mtume, tunaenda kunena na ardhi yetu. Tunaenda kufanya nini? Ayubu 10. Shetani huwa hapendi watu wasikie ujumbe, kwa sababu anajua ukipata huu ujumbe ndio mafanikio yako. Ndio nini? Ndio mafanikio yako. Ndio nini?
Fanikiwa.
Sasa binti, wewe unakwenda, ndio wingu lako naliona. Unaona wewe binti anakwenda, msaidieni kwanza. Ndio naona wingu lake ndio anatoka. Haleluya. Yaani wingu lako ndio naliona, alafu ndio wewe unakwenda. Unaweza kuuliza nabii anasema nini anaposema anaona wingu langu? Wewe sasa unatoka, alafu ndio mimi naona nini? Muulize, mwambie nabii ndiye anaona wingu lako. Muulize Laurin ni nani ama Lorin?